Kwa ujumla sadaka ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika hadithi ambayo naikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sadaka inazuia milango 70. Yaani mtu akitoa sadaka inamzuia milango 70 ya shari ambayo ilikuwa imtokee yule mtu. Unatoka nyumbani unatoa sadaka. Taban sadaka tunajua adabu za kutoa sadaka, kuwatafuta watu wenye kustahiki, kuwatafuta wanaitwa mutaafifin, wale wasiopita barabarani wakiombaomba. Yani hawa ndio tunatakiwa tuwatafute sana. Mtu ambaye hapendi kujidhalilisha kwa kuomba, lakini ana shida nyumbani, fanya juu chini uifahamu ya familia na uwe na tabia ya kutoa sadaka katika hiyo familia. Ukitoa sadaka katika utaratibu kama huo, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaona milango 70 ya shari kwako inafungwa kwa siku hiyo moja ambayo umetoa sadaka. Sasa fikiria ulikuwa utoke upite barabarani upate ajali ya gari, labda gharama tu ya gari utoe labda milioni 5 kuitengeneza, bado wewe mwenyewe uumie uende hospitali, lakini umetoa sadaka, na ule mlango wa ajali ulikuwa upate, Allah subhanahu wa ta'ala anaufunga. Kwa sababu gani? Kwa sadaka uliokuwa umeitoa. Kwa hiyo sadaka inazuia matatizo, inazuia shari ambazo zilikuwa zikupata. Lakini sadaka inakuwa ni kama barid au inasafirisha dua zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoomba Mwenyezi Mungu na huku na fungu la kutoa sadaka na kuombewa dua na wale unaowapa, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaomba dua lakini dua yako haikubaliwi. Kwa sababu miongoni mwa sababu inawezekana riziki yako yote unaipata sio halali, na tunaambiwa kwamba mtu ambaye riziki yake sio halali, fa anna yustajabu lahu, dua yake itapokelewa vipi? Yani ile hadithi ya Akbar, mtu ambaye amekuja mchafu, nywele zimeingia vumbi, ananyanyua mikono anasema ya Rab ya Rab, fa anna yustajabu lahu. Sawa, atajibiwa vipi wakati maakaluhu wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, amenenepeshwa nyama zake mwili wake kwa haram. Wewe ni mtu wa mariba, mtu wa dhulma, unanyanyua mikono naomba Mwenyezi Mungu hapokei. Lakini subhanallah, umemsaidia mtu mwenye dhiki na mwenye shida ambaye riziki yake ni halali, akasema ya Allah, mkunjulie mja wako milango ya riziki, moja kwa moja inakwenda, kwa sababu yule yuko. Kwa hiyo kutoa sadaka inasaidia, kwa maana unapata dua hata za Waislamu wenzako, acha ya kwako tu ambao unaiomba wewe mwenyewe. Na kuna hadithi nyingi sana zinahusiana na sadaka na watu ambao wamepona maradhi, wamepata watoto kutokana na sadaka. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam alivyoua mtu Misri, akakimbilia Madian, akakuta kuna mabinti wawili wamekaa pembeni, wanashindwa kuingia kunyesheleza kwa sababu wanaume wako pale. Wakauliza akasema, sisi tunashindwa kunyesheleza kwa sababu wanaume na baba yetu mzee hawezi kufanya hii kazi. Fasaqa lahuma, hiyo sadaka, ametoa nguvu zake, ameonyeshelezea wale mabinti kila kitu, lakini yeye alikuwa na shida yake, na ndio maana baada ya kumaliza hakutaka shukrani. Sawa, fatawalla, akawapa mgongo, ila dhilli, akaenda katika kivuli cha mti. Faqala rabbi inni lima anzaltu ilayya min khairin faqir, ewe Mwenyezi Mungu umenishushia khairi nyingi, lakini bado nahitaji khairi zako. Nipo katika ukimbizi, sina pakula, sina pakunywa, sina pakulala, sina nyumba, sina kitu chochote. Anashusha mikono, fajaatuhu ihdahuma, anajiwa na mmoja katika wale mabinti, anambia inna abi yad'uka, baba yangu anakuita akakulipa ujira kwa kazi uliyotufanyia. Sadaka ya nguvu anazozitoa. Kwa hiyo sadaka, ndugu zangu, ni mlango mpana ambao unahitaji darasa yake na mhadhara wake na faida zinazopata katika sadaka za kuondosha maradhi na mambo mengine. Nashukuru Sheikh ametukumbusha, lakini ni moja katika njia zinazosaidia kuweza kufikisha dua zetu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.